Chama cha ACT-Wazalendo kimesema takwimu za ukuaji wa uchumi zilizotolewa na Benki Kuu ya Tanzania BOT hazina uhalisia, hususan katika kipindi cha mwezi Mei na Agosti mwaka huu. Kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa takwimu za miaka yote ya nyuma zinaendana isipokuwa mwaka huu pekee ambao ni kwa miezi hiyo. Kufuatia hali hiyo, Zitto ameiomba Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na Benki ya Dunia kufanya uchambuzi wa kina ili kujua uchumi halisi wa Tanzania.
Data za miaka yote zinaendana na kanuni ya uchumi zote, miaka yote kuanzia 2003 kama tulivyoeleza. Data za mwaka 2017 zina kinyume kabisa. Tunamtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG afanye ukaguzi wa mapato ya serikali, yani revenue audit ya mwezi Julai na Agosti na kutoa taarifa hiyo kwa umma, iwe wazi tuione. Pia tunapendekeza kuanzia sasa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inapotoa takwimu zake ieleze mapato kwa kila idara, yani idara ya forodha kiasi gani, idara ya walipa kodi wakubwa kiasi gani, na kodi za ndani kiasi gani. Kwa sababu sasa hivi wanachokifanya wanatoa yale mapato kwa ujumla.